Siku ya leo, na ni kama kuna utamaduni fulani hivi umetengenezwa ambao haujulikani mwanzo wake ulikuwa wapi. Yaani nini, nani aliutengeneza utamaduni kwamba ikifika mechi za kimataifa au ikifika mchezo wa dabi basi hamasa inakuwa kubwa. Unaona maafisa habari wakienda kwenye media tour, unaona activities za hapa na hapa, lakini mechi za kawaida za ligi ambazo timu inakuwa nyumbani hamasa inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo tumelizungumza kiofisi na naamini inshallah kutokea kwenye mchezo huu wa Singida, mchezo unaofuata lazima tufanye kitu cha hamasa, kwa sababu hii michezo ya nyumbani hii ni source ya income ya club. Yaani timu ikiwa mwenyeji ni chanzo cha mapato cha hiyo club kupata. Sasa kama hamfanyi hamasa, watu hawaji viwanjani. Kama watu hawaji viwanjani, maana yake mnapoteza chanzo kimoja cha mapato. Mechi inachezwa Jumamosi kwa mfano ya hii ya Mbeya City. Jumamosi na muda ni rafiki kabisa, 12:15. Ni muda ambao watu wameshatulia na shughuli zao, wako free kabisa kuja uwanjani. Kwa nini watu hawaji uwanjani? Kwa lazima tuanze kufanya hamasa na tuue utamaduni ambao uliwekwa pasina kujua nini kilikuwa kimetagetiwa hapo. Kwa hiyo sisi tutaanza kufanya hamasa michezo yetu inayokuja nyumbani, na ninaamini kwa raha ambazo mashabiki wa Yanga wanazipitia sasa hivi, hakuna ambaye anatamani kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV wakati Yanga inacheza.
Nadhani dawa ya kudhibiti,
Lazima upatikane mwanzo. Yaani lazima upatikane mwanzo wa kuanza kufanya hamasa kwenye hii michezo ya ligi ya ndani. Lazima ipatikane mwanzo. Tukianza kufanya sisi na tukafanikiwa, maana yake tuta influence na wengine, nao watakuwa wanakuja wanafanya hamasa kwa michezo yao na club zinapata hela. Kwa hiyo sisi Young Africans tumeadhimia tutaanza kufanya hamasa kwenye michezo yetu ya nyumbani, lakini pia hiyo nayo shekhe inategemea na matokeo na mpira wenyewe. Kama unacheza nyumbani matokeo yako wenyewe ni ya kuungaunga shekhe, mpira haueleweki, watu hawawezi kuja. Lakini kwa timu kama Yanga, kwa standard ambayo tuko nayo sasa hivi, naamini tukifanya hamasa nzuri mashabiki wataitikia kwa wingi kwenye michezo yetu yote ya nyumbani ya ligi ambayo tunacheza. 58. Sisi tumemalizana hapa na mbele hapa alikuwa yuko Al Ahly hapa. Akaja ASEC mbele hapa. Tumevunja hapo, tunakaribia Arsenal. Tukimaliza hapo tuna aim sasa tukikuja michezo 58 kimahesabu tutakuwa tayari tumeshakaribia kutoa ubingwa wetu wa pili mfululizo bila kufungwa. Kwa hiyo tukishamaliza hii rekodi ya Arsenal, tutakaa chini, tutaset target zetu nyingi, tuanze kufukuzia rekodi ya nane. Hii ni timu ambayo msimu huu tunataka tutengeneze rekodi kila inapoitwa leo. Kila tunapokwenda uwanjani kuna rekodi itengenezwa. Kwa hiyo tunaamini inshallah kwa rekodi hiyo ya AC Milan tukishamalizana na Arsenal tutatafuta hiyo. Hii ni timu kubwa, lazima iingie kwenye hizo rekodi kubwa kubwa za kukumbukwa kwenye historia ya mpira wa kidunia.
kwa sababu huyo afisa habari huko hapa anaweza ukatuwekea sawa. Faridi Musa Maliki, Bernard Morrison umerejea.
Kocha sasa amezungumza hapa. Shekhe mkuu wa benchi la ufundi amezungumza hapa. Hayo ndio ilikuwa maswali ya muulize ajibu au kumuuliza.
Lakini una nafasi.
Hapana, mimi nina nafasi ya kulizungumza, lakini kama tayari alikuwa ameshakaa hapa mkuu wa benchi la ufundi na amezungumza kuhusu maandalizi ya timu, kikosi na kila kitu, alikuwa kwenye position nzuri zaidi ya yeye kulijibia hilo kuliko mimi.
Mashabiki wa Yanga wategemee nini kwenye mechi ya kesho?
Mashabiki wa Yanga, kwa mara nyingine tena, tununue popcorn zetu, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Ni siku nyingine ya kupata starehe ya mpira. Yanga ndio timu pekee ambayo inacheza mpira ambao unaburudisha mashabiki wa timu yetu. Kwa hiyo niwaombe kesho inshallah mapema sana tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tuje tupate burudani. Usisahau popcorn. Njoo na popcorn zako, timu yetu haina pressure. Unaangalia mechi unaburudika. Alafu kizuri zaidi wale wamba wamerejea. Yannick Bangala amerejea, Aziz Ki yupo, Diarra yupo. Kocha amezungumza hapa tutamkosa Faisal Salim, lakini ukubwa wa Young Africans haikosekana mchezaji mmoja, hatuna pressure. Yani haiwezi kuwa roho mkononi. Maana kuna timu fulani fulani hapa haikosekana mchezaji mmoja ni kama kukosekana wachezaji 20. Yaani kama walisajili mchezaji mmoja tu timu nzima. Kwa hiyo sisi haikosekana Faisal, mnajua namba 10 pale anaingia nani. Kikosekana Mayele anaingia pa Didier Drogba, Clement Mzize. Kwa hiyo sisi tuna kikosi kipana ambacho tuna huo uthubutu na hiyo jeuri ya mtu akikosekana anaingia mwingine. Kwa hiyo manta hofu, mashabiki waje kwa wingi, tusisahau popcorn zetu, ni siku nyingine ya kupata burudani ya mpira. Kama mliangalia jana, mliangalia World Cup, ukaiangalia Brazil kama inafanana fanana, au mkoona, yani kama kuna vitu huwa vina relate hivi, au mkoona.
Sababu ile acrobatic ya Richardson ile Mayele aliipiga ile Chamazi. Kwa hiyo kuna vitu kama vina au mkona. Kwa hiyo kwa watu ambao hamkufuatilia mechi ya Brazil jana, fursa nyingine ndio hii kesho Benjamin Mkapa. Mje muangalie kidogo vitu vinavyo relate na hizo standard za kidunia. Sio mechi tu inachezwa basi ili mradi watu wafunge goli watu waende nyumbani, hapana. Ni mechi, magoli na burudani ya mpira inapatikana. Kwa hiyo kesho burudani ya soka kwa Tanzania inarejea Benjamin Mkapa. Yanga ya kwanza sasa hivi inajulikana sha. Yaani dunia nzima inafahamu Young Africans. Na hii rekodi ambayo tunaitengeneza ni rekodi ambayo tunaifikia Arsenal kwenye rekodi ya michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Kwa hiyo ukifuatilia mitandaoni shekhe, utaona mitandao mikubwa kama go.com, BBC wanaandika hizi habari. Bwana tena waliandika Tanzanian Giant, yani mkubwa wa Tanzania hapa yuko sawa na rekodi na giant wengine wa Ulaya. Kwa hiyo tukiifikia hii ina maana tumecement kile ambacho walikiandika, rekodi ya Yanga na Arsenal na timu nyingine kubwa barani Ulaya, tunakimbizana huko. Kwa hiyo hii ni rekodi ambayo ipo kidunia shaka, sio tu kwamba hapa Tanzania, ipo kidunia na watu wanaifahamu vizuri Young Africans. Tumemaliza eh? Bana, nashukuru sana ndugu zangu. Sisi siku ya leo, na ni kama kuna utamaduni fulani hivi umetengenezwa ambao haujulikani mwanzo wake ulikuwa wapi. Yaani nini, nani aliutengeneza utamaduni kwamba ikifika mechi za kimataifa au ikifika mchezo wa dabi basi hamasa inakuwa kubwa. Unaona maafisa habari wakienda kwenye media tour, unaona activities za hapa na hapa, lakini mechi za kawaida za ligi ambazo timu inakuwa nyumbani, hamasa inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo tumelizungumza kiofisi na naamini inshallah kutokea kwenye mchezo huu wa Singida, mchezo unaofuata lazima tufanye kitu cha hamasa, kwa sababu hii michezo ya nyumbani hii ni source ya income ya club. Yaani timu ikiwa mwenyeji ni chanzo cha mapato cha hiyo club kupata. Sasa kama hamfanyi hamasa, watu hawaji viwanjani. Kama watu hawaji viwanjani, maana yake mnapoteza chanzo kimoja cha mapato. Mechi inachezwa Jumamosi kwa mfano ya hii ya Mbeya City. Jumamosi na muda ni rafiki kabisa, 12:15. Ni muda ambao watu wameshatulia na shughuli zao, wako free kabisa kuja uwanjani. Kwa nini watu hawaji uwanjani? Kwa lazima tuanze kufanya hamasa na tuue utamaduni ambao uliwekwa pasina kujua nini kilikuwa kimetagetiwa hapo. Kwa sisi tutaanza kufanya hamasa michezo yetu inayokuja nyumbani, na ninaamini kwa raha ambazo mashabiki wa Yanga wanazipitia sasa hivi, hakuna ambaye anatamani kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV wakati Yanga inacheza.
Nadhani dawa ya kudhibiti.
Lazima upatikane mwanzo. Yaani lazima upatikane mwanzo wa kuanza kufanya hamasa kwenye hii michezo ya ligi ya ndani. Lazima ipatikane mwanzo. Tukianza kufanya sisi na tukafanikiwa, maana yake tuta influence na wengine, nao watakuwa wanakuja wanafanya hamasa kwa michezo yao na club zinapata hela. Kwa hiyo sisi Young Africans.